Leo kwenye interview tunaye moja ya story nzito sana, moja kati ya story nzuri sana utazisikia siku ya leo. Mbele yako hapa ninaye moja kati ya brother ambaye kazi yake yeye anauza ice cream. Tumeona kama unavyomuona hapa akiwa na lile boksi la kuuzia ice cream. Niko na huyu brother ana story nzuri sana. Fuatilia interview hii, itakufundisha vitu vingi sana, lakini pia utastaajabishwa na mambo mengi sana ambayo nitaongea na brother hangu hapa. Bwana bro, mambo vipi?
Poa poa, kama kawa.
Kama kawaida. Wanaokuangalia sasa hivi wangependa kufahamu tunazungumza na nani?
Jina langu naitwa Emmanuel, jina langu maarufu katika kazi yangu naitwa Chaga Boy.
Chaga Boy.
Yeah.
Kwa nini ni Chaga Boy?
Chaga Boy ni jina tu la kijiweni kwa sababu mimi ni Mchaga na watu wakaona waniite Chaga Boy. Kwa ndo jina langu la kijiweni. Hata ukija pale ofisini ukiulizia Chaga Boy unanipata.
Naeleza kwamba Wachaga huwa wanapenda sana biashara, wana fight sana. Hii ndiyo maana ikakufanya na wewe uingie kwenye biashara hii.
Biashara yoyote mtu unafanya. So kila Mchaga anamiliki maduka, ushaelewa? Sasa hivi biashara yoyote Mchaga anafanya. Mimi nimepitia biashara mbalimbali, nimeuza kahawa. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ninazozipata na natafuta. Ipo siku nitapata kitu ambacho ninakitafuta.
Ni kwa muda gani mpaka sasa hivi unafanya biashara hii ya kuuza ice cream na koni?
Kwa sasa hivi yani kama na mwaka mmoja. Mwaka mmoja nilianza mwaka jana, yani mwishoni mwishoni, yani tuseme mwaka mmoja unaenda. Mwaka mmoja.
Na unapofanya biashara huwa mara nyingi kuna mabadiliko ambayo yanatokea hapo katikati. Labda kwa kifupi utudokezee kwa kidogo tu, mpaka sasa hivi ndani ya huu mwaka mmoja kuna vitu gani vya kustaajabisha ambavyo Emmanuel amevifanya katika maisha ya kawaida?
Changamoto zipo kwenye biashara, changamoto kama hizi zipo. Unaweza ukapita sehemu mtaani, unaitwa ndani, sasa unaweza kukuta je, changamoto zipo kwa dada zetu.
Kabla tuje kwenye changamoto, kupitia biashara hii umefanya maendeleo gani?
Maendeleo yapo. Kwa hiyo siwezi nikataja yote. Maendeleo yapo ambayo nafanya na miradi ipo. Kwa hiyo kama hizi mimi ninapofanya hii na watu wangu ambao nimewapa nazo wafanye kwa kupitia mimi.
Una muda gani toka uje Dar es Salaam? Unasema mtu anakuambia huyu ana Christmas ngapi toka aje mjini? Kwa upande wako una muda gani mpaka sasa hivi toka uingie mjini Dar es Salaam?
Yani kimimi kusema kiukweli nimezaliwa hapa hapa Dar. Nimezaliwa hapa hapa Dar, nimekulia hapa hapa Dar, lakini si unajua cha ndugu, usitegemee cha ndugu, unatakiwa utafute za kwako mwenyewe. Sio tu unalala, unakaa kwa baba, unakaa kwa mama, unasubiri tu kuletewa. Kwa hiyo unatakiwa utafute cha kwako mwenyewe. Kwa hiyo ndio hicho. Natafuta za kwangu mwenyewe na ipo siku najua nitapata. Sitegemei za ndugu. Napambana katika maisha yangu, najua changamoto ninazopata ni nyingi sana. Nazitafuta.
Wapo ambao wanafanya biashara kama hizi lakini zinakuwa sio biashara zao. Kwa upande wako, hii biashara hii ni ya kwako mwenyewe ama unafanya kuna mtu ambaye anakulipa?
Hii biashara unajilipa mwenyewe. Yaani ni kama ya kwangu lakini unajilipa mwenyewe kwa sababu unapochukua mzigo kwa idadi unayochukua ndio hela ambazo unatakiwa uende kupeleka. Kwa hiyo kwa siku ukose 10,000, 5,000 ukose. Kwa hiyo ni kupambana tu. Yeah.
Kwa hiyo kwa mfano tufanye ice cream moja tunajua ni 500 ama ukwaju. Ya kwako hapo katika hiyo 500 ni kiasi gani, na hapo ambapo uliweza kuchukua ya kwake ni kiasi gani katika hiyo 500?
Ya bosi 300, ya kwangu 200.
Ukiwa na ice cream zako 100 kunaingia kiasi kizuri cha hela.
Naingia kiasi kizuri cha hela. Kwa hiyo kwa siku siwezi nikakosa 10,000, 5,000 sikosi. Yeah.
Umetoka kwenye kahawa ulituzungumzia hapo.
Yeah.
Kitu gani kilifanya utoke kwenye kahawa uje kwenye biashara hii?
Kahawa ilikuwapo nimeajiriwa, ni kazi ambazo nilikuwapo nimeajiriwa, kwa hiyo hela ndogo unapewa 3,000 shilingi ngapi. Kwa hiyo nikaambiwa na rafiki yangu, kwa nini usije kwenye kazi za Azam? Kwa nini usije kwenye kazi ya Azam Bakhresa? Ndio toka nilivyokuja huko nikanogewa 10,000 10,000 5,000 ukosi. Kwa hiyo natafuta, napambana na wasi vijana wenzangu Msikae tu bure vijiweni, njoni mfanye kazi, mpambane. Jue kuiba kitu cha mtu sio kizuri. Unakaa tu kijiweni unamvizia fulani akipita umkabe. Je, mimi sipendi, napenda vijana ambao wanaopambana kiukweli. Napenda vijana wenzangu wapambane, angalia kama kina yani kama Bakhresa mwenyewe jinsi alipotokea. Kwa hiyo kapambana mpaka akaja akatuajiri sisi. Sisi tunazunguka tunafikisha biashara zake na watu wananunua. Kwa hiyo biashara ni kupambana. Mimi napenda kupambana. Cha mtu yani naonea sana huruma wale ambao vijana ambao wanaiba mitaani nini. Je, afu kijana waseme kwamba oh, sina kazi, kazi zipo, ajira zipo nyingi, njoni mjiunge kwa Bakhresa. Kujiunga ni bure tu, unapata hela zako za halali kuliko kuiba vitu vya watu, ni dhambi. Kwa hiyo vijana na wasii, changamoto nazozipata hizi zipo sawa, lakini unafanya kazi sahihi, unapata hela kwa mje.
Kabla hatujaingia kwenye story yako ambayo imenifanya leo nikutana na wewe ya kuitwa ndani na mwanamke ambaye hukumzania kwa mwanamke huyo mume wake ni mjeshi. Tuje hapa. Wewe una elimu ya darasa la ngapi?
Mimi la saba.
La saba.
Yeah.
Ambayo umeipatia shule gani?
Shule ya msingi Upendo Mbezi Mwisho.
Mbezi Mwisho.
Yeah.
Kwa mtoto wa kishua, Mbezi kule kwa shua.
Amna, kawaida tu. Mbezi Mwisho.
Mtoto wa geti kali.
Amna, kawaida. Kawaida.
Vijana wengi hawapendi kufanya kazi hizo ambazo unafanya wewe.
Vijana wengi jua kuna vijana ambao wanataka kile cha haraka. Wanataka kile cha haraka, jua kumuibia mtu huku nini, wapate hela ya kula nini. Hiyo sio vizuri. Njoo tu mjiunge kwenye kazi, kazi zipo nyingi viwandani wapi. Je, kazi zipo, sema tu vijana ndo hivyo. Vijana ndo hivyo. Alafu utakuja kusema kwamba serikali wanatuonea. Unakuja unakamatwa unasema serikali wanatuonea. Vijana panya road wapo kibao. Acheni na mambo hayo, acheni ujinga huo, njoni mjiunge kwenye kazi, tupambane vijana. Vijana si ndio taifa la kesho, serikali inatutegemea vijana kusema ukweli, Ndio hivyo.
Tunaelewa kwamba biashara hizi pia kuna changamoto zile za umeenda labda umekuta watoto wazuri, wametaka ice cream, baada hapo kuna mtoto mmoja umemuelewa pale wanakula gai gai, unasahau 500 wenyewe ya kuchukua hiyo. Vipi na ukutaga kwenye kesi zako?
Hiyo ipo. Hiyo ipo. Ipo sana. Unaweza mtu ukasahau 500 yako au yeye yule mteja akasahau. Endapo pale sisi tunapouzia biashara sana sana napouzia kwenye foleni. Kwenye foleni inatakiwa mtu uwe makini sana. Usipokuwa makini uondoke na hela. Mtu anaweza kakuita, "Eh bwana, nataka ice cream." Unaenda pale unampa. Ukimpa hoja anza kuchukua hela, gari hilo. Sasa ukikimbilia umelikosa. Kwa siku unaweza ukakosa 500. Je, ukiacha 500 yani kwa maisha sasa hivi ngumu sana.
Unaonga ice cream ngapi kwa siku?
Shaikonga kama 4.
4 kwa siku moja.
Kwa siku moja 2000 hiyo.
Ilikuwaje mpaka ukaonga siku ice cream 4 na ukuwajua kabisa kazi yangu ni ngumu? Ilikuwaje? Ulishawishika na nini?
Kutamani. Tamani, vijana wanatamani. Unaweza kumuona dada hivi ukatamani nini. So unajua wadada wanakuteka kiakili. Kwa hiyo unateka kiakili. Unaonga hata 4 sawa, sio mbaya 2000.
Nataka kujua ilikuwaje, alikuchanganya nini hasa?
Yaani alikuwapo ni mteja wangu, kila siku ananunua ice cream. Kuna siku akaniita, aliponiita akaniambia nipe ice cream nini. Je, alifanyia ile madoido, nipe ice cream 4 nini madoido.
Mdada wewe.
Si unajua madoido ya wasichana ndio hivyo.
Kwa hiyo mdada kwa siku moja ukaonga ice cream 4 kwa mtoto mmoja.
Ice cream 4 kwa mtoto mmoja, na alikuwapo na wenzake sasa.
Ndugu yangu alikuwa na wenzake.
Sasa unajua tena madoido ile kukonyeza nini, ndio hivyo. Changamoto zipo.
Lakini baada ya kuonga hizo ice cream 4 ulipata unachokitaka?
Kupata nilipata namba.
Namba. Na mpaka sasa hivi uko nayo.
Hadi sasa hivi nipo nayo.
Na huyo msichana baada ya kumpa hizo ice cream 4 kupata namba, maendeleo yako vipi mpaka sasa hivi? Mawasiliano yapo au umekata waya kabisa?
Yaani nilikutana naye tu siku moja, afu
Kwa mpaka sasa hivi hamna mawasiliano.
hamna mawasiliano.
Yeye ukimpigia simu haja anaonyesha ushirikiano ama vipi?
Yaani kimimi hamna mawasiliano kwa sababu sina simu kwa sasa hivi. Simu yangu toka imeharibika. Kwa Nilivyokuwa nampigia nini, nilikutana naye tu siku moja, fanya, si unajua tunaongea kiutu uzima, fanya tu kwa siku moja. Kwa hiyo sasa hivi sina tena mawasiliano naye.
Okay, sasa tuingie kwenye story ambayo imenifanya mimi leo nikusimamishe hapa. Najua kwamba ni moja kati ya story nzito ambayo wapo wengi ambao wataenda kujifunza kwa kupitia story hii, kwa sababu wewe ni mfanyabiashara, imekutokea hiyo. Tukio la wewe kuitwa na mama ambaye alitaka kununua ice cream, baadaye mkatengeneza mahusiano. Kumbe hukulidhania kwamba yule alikuwa ni mke wa mwanajeshi. Hebu tusimulie kidogo hii tukio lilikuwaje?
Nilipita mtaa mmoja wa Mbezi Beach kwa ndani ndani, ila siwezi nikataja mtaa gani. Nilipita kwa ndani ndani, nikawa nauza tu ice cream kila siku nikipita ice cream. Sasa kuna siku tu nikasikia ice cream, mara mimi nikaenda nafunguliwa geti, njoo ndani. Huyo mama yupo peke yake.
Wewe huko wewe ulikuwa ni mazoea yako lakini kupita kwenye huko.
Niko hapo mazoea yangu kupita kwenye mataa, kwa sababu sometimes ukiwa uelewi barabarani ubadilishe njia, napita kwenye mitaa. Kwa ndio hivyo alivyoniita ice cream, mimi nikopo sina akili hiyo kama yeye ana nia hiyo.
Alikuwa ni mama mwenye umri kama miaka mingapi?
Kama 30.
Miaka 30. Na wewe ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 23.
23. Ah, kweli ndugu yangu.
Kweli, kweli mimi na 23.
Kwa mama miaka 30 kwa miaka 23. Kwa hiyo amekuzidi karibia miaka 7.
Kama miaka 7. Ni mama. Yaani jinsi alivyo ni mama. Kwa siwezi nikasema ni mdada kwa sababu jinsi alivyo ni mama, kwa ana watoto wanne. Ana watoto wanne. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sina mtoto hata mmoja.